Wewe kila kitu kinajionyesha dhahiri kwamba yule baba anakitaka. Wewe mtu anakufuatilia mpaka kwenye unyayo, kuna nini tena?
Mwoneni huruma huyu.
Lakini mzee, kwani wewe hii biashara yako?
Mimi hili neno langu la mwisho, na hili neno langu nikisema mimi alianguki chini.
Mimi siku zote nikiwabana watoto, wewe ndo wa kwanza kulalamika kwamba oh, baba Subira unawabana watoto sina nini. Sasa leo nimemruhusu, imekuwa tatizo.
Madebe, wewe unambishia yule mzee, unamjua vizuri yule?
Kwa hiyo mnamaanisha Tanzania bado mambo ya uchawi hapo?
Oh.
Unajua wewe ni mtoto mdogo sana kujihusisha na mapenzi, unajua?
Utoto mdogo una cheti changu cha kuzaliwa.
Kaka, huku tunakokaa huku. Yaani huku tunapoteza muda huku, watu wanastarehe huko bwana.
Mngenipitia basi jamani, eh?
Na wewe naye wakuchukua kupeleke wapi? Hupiti mume wangu.
Hodi. Wenyewe. Habari za sasa hivi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Ah, dada, naona mmefanya uamuzi mzuri sana.
Upi?
Umeamua kuiuza nyumba yenu.
Hivyo kaka ni mzima kweli? Sasa naanza kuamini kwamba madalali kumbe wanakuwaga hawana akili nzuri. Kwa hiyo nyinyi mnakaa vijiweni muda wote, mnasubiri muone nani ana nyumba ya urithi auze. Eh. Alikwambia nyumba inauzwa nani? Eh?
Taarifa zimeenea mpaka kijiweni kote. Kila mtu anajua kwamba hii nyumba inauzwa.
Aliwaambia? Aliwaambia na?
Na hivi ninavyokuambia, na watu kibao wanahitaji hii nyumba. Na baadaye nitakuja nao.
Nataka kuuliza, alikwambia kama nyumba inauzwa ni nani?
Taarifa zimeenea kote. Hata hii nyumba yenyewe yote na mabango.
Ina mabango?
Eh.
Ye? Mungu wangu. Kaka, nashukuru kwa taarifa, lakini hii nyumba haiuzwi. Watu mnakaa, mna wateja wenu, mnafikiria kununua nyumba za wenzenu tu, na nyinyi subirini baba zenu wafe waachie nyumba za urithi. Sisi hii nyumba hatuiuzi. Kwa taarifa yako, mnashinda kwenda kununua viwanja. Sasa subiri.
Sikiliza, sikiliza dada.
Na huyu atakuwa matatizo tu. Nyumba haiuzwi iuzwe kwa sababu gani? Mnauzwa nyumba hapa? Nenda hapa taarifa huko. Hamna kuuza nyumba wala nini. Nyinyi mnashinda kujenga nani viwanja vyenu huko, mfanye kuuza. Kila siku madalali madalali, nyumba hamna. Wewe vipi wewe? Mnakaa kijiweni kumbe nyumba hamna. Mnafurahia tu kuuza nyumba za wenzenu. Hata kwa taarifa yenu nyumba haiuzwi. Wape taarifa na wenzio. Haya, salamu zao. Na ili bako tembea nao huko huko. Wapelekee huko kijiweni. Waambie kashatoa mwenyewe, kasema hauzi. Au bandikeni, mkamtafuta matatizo, mbandikie geto kwake.
Bafu. Nimewabamba. Hivi mnaona mimi sina akili eh? Wewe. Wewe usema unakwenda kwa fundi kupeleka nguo alafu unapitia kwa rafiki yako kwenda kumuona mgonjwa, si ndio? Sasa huyu ndo mgonjwa mwenyewe. Alafu wewe kijana, hivi unanitafuta nini? Unachonitafuta hasa wewe kitu gani? Roho yangu naitaka, si ndio? Haitoe. Toa. Toa roho yangu, toa eh.
Yaani mzee, unaposikia kwamba kuna msiba, basi usijenge fikira kwamba mtu amekufa. Hata kufa mawazo na hekima nayo ni misiba vile vile, natakiwa watu wahudhurie.
Kwa hiyo mimi nimekufa mawazo, si ndivyo? Ah, mimi nimekufa mawazo. Yaani upuuzi unanifanyia alafu bado unaendelea kunitusi, si ndivyo? Unajua nimekuvumilia sana mimi. Nimekuvumilia sana wewe kijana.
Yaani hata mimi mzee nakuvumilia vile vile. Yaani nakuvumilia sana.
Hey, mambo.
Poa, niambie.
Poa, karibu.
Pole kwa kukuchelewesha.
Sijali mwaya. Haya, kwa sababu mimi ndo mwenye shida tena. I won't mind. Hata ungekuja saa ngapi. Anyways, let me go straight to the point. Kuhusu ule mpango nilokuelezea last time, nimejaribu kumpiga chenga sana babangu, lakini naona still bado ameukomalia. Amestick na hiyo issue, yani kwa amenibana to the maximum. He really, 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 really needs to see this person. So, I think we should go for your plan.
Safi. Sasa wewe uweko ulikuwa bure tu. Iko hivi. Mimi nishaongea na Moses.
What? Unajua wewe ni chizi. Uliongea naye vipi wakati mimi nilikuwa nimekwambia sitaki? Wewe ukaongea naye vipi?
Wewe umesema hutaki. Wewe umesema hutaki lakini mimi nikaenda kuongea naye. Mimi wewe si unanielewa mambo yangu. Yaani nimeongea na Moses. Kila kitu kiko vizuri. Yaani kifuatacho na kilichokuwa kinasubiriwa ni mimi kukutanisha wewe na Moses. Mpange mipango yenu mnaenda lini kwa baba mkwe.
What? Baba mkwe feki.
Ehe.
Ah. Leo umenishtua. Niambia ushaongea naye, huyu ni sio mzima. Okay, anyways, poa. Hamna shida. What do you take? Unakunywa nini?
Mudu mwenyewe mbona simuoni?
Umesikia mheshimiwa mjumbe, mimi nimekuita hapa na pengine hii ni mara ya mwisho kuhusiana na mimi na Siwema. Leo ndo mwisho. Mara ya mwisho nakumbuka kwamba nilitaka kuuza nyumba, ukanisi na mimi nikakaa kama mtu mzima nikakubali, lakini mambo ambayo anaanza kunifanyia Siwema sio ya kweli. Hii nyumba tumeachiwa na wazazi wetu, kwa maana ya kwamba ni urithi wangu. Kwanza baba mwenyewe alivyokuwa Mungu anachukua nafsi yake, aliandika urithi ni wa mwanaume, kwa sababu alijua Siwema ataolewa, ataondoka kwenye familia nyingine. Inakuwaje sasa hivi yeye amechukua kodi ya wapangaji wote, afu sijui ameitumia wapi na maelezo hana? Hii ni kweli, ni sahihi?
Siwema anayoeleza kaka.
Be.
Mimi nakugawieni leo, kila mmoja amiliki vyumba vitatu, apangishe, achukue kodi yake, na kila mtu atawajibika kwa mpangaji wake.
Sawa
Hakuna tena kuingilia, kila mtu kuingia kwa mwenziwe.
sawa sawa.
Mjumbe sawa. Lakini kosa lingine ulilokosea mjumbe, kosa lingine moja ulilokosea kubwa, kumleta shangazi kwenye hichi kikao. Kwa sababu shangazi na Siwema kitu chao hichi.
Lakini matatizo, huyu si shangazi yako, si kaka na babako huyu.
Anamsikiliza sana Siwema, anisikilizi mimi.
Matatizo.
Nitajuaje kama kodi wanachukua wote wawili afu wananizunguka tu?
Matatizo unanikumbusha ukiwa matatizo.
Dada usilie.
Unanikumbusha kaka yangu matatizo.
Unaona?
Matatizo.
Basi dada.
Basi shangazi.
Matatizo unanikumbusha kaka yangu matatizo.
Basi shangazi, basi shangazi, basi.
Ngoja sasa dada. Usilie.
Shangazi yangu.
Ndio tatizo. Ngoja dada. Ngoja usilie.
Unaona?
Hapa tu kwenye kilio jamani. Hatujakupa hatujaja kukumbushana msiba hapa.
Ngoja kwanza. Shangazi ngoja kwanza.
Wewe
Ndio tatizo lako.
ngoja. Sikiliza vizuri. Nisikize vizuri. Mimi ndo nimekuita. Nimekuita uje kusikiliza matatizo ya wanao. Ukiondoka nani atanisuluhisha?
Ngoja kwanza mjumbe. Kuna tatizo.
Mtoto hanitaki mimi.
Usifike huko. Tulia unisikilize mimi.
Sio kwamba sikutaki shangazi. Kwani tuseme ukweli. Wewe tu ndio una uchungu na baba. Wewe ndio una uchungu na kaka. Yule mimi ni baba yangu mimi. Au ndio nataka na mimi unikumbushe kwamba nianze kumkumbuka babangu. Umenikumbusha babangu.
Unalia nini? Nenda huko. Kubwa sina Unalia nini?
Sio sio Jesimu nakwambia. Nitakuvuruga.
Una mwanaume mzima unashinda kutafuta nyumba yako, unalia nyumba ya urithi. Nenda.
Ngoja kwanza.
Shangazi mmempa jina matatizo la nini huyu?
Unasemaje wewe?
Na hiki ndio tulichokuwa tunakitaka sasa. Kasharudi, shida iko wapi?
Najua kwanza kwa nini hajaitikia salamu.
Utajuaje?
Jana nakwambia kichwani kuta. Jana nitoka kwenye mishemishe zangu hivi. Nisikagonga naye cho kichochoro chako. Niko na Madebe nakwambia nimeongozana naye tunapiga story. Wewe acha mzee maneno ya mtoke. Ndio kuongea huko. Hey, nimesemwa mimi. Yaani hapa na kesi naye na hatujamalizana. Alafu tena nitoke leo nikombe ruhusa mama siwezi. Wewe kidogo unaelewana na baba na
Hivi nyinyi, eh? Vipi? Saa ngapi saizi? Mbona jiko limenuna mpaka saizi? Zamu ya nani leo? Kwa sawa wewe hujui wajibu wako, si ndio?
Hapana mama, nakuja kupika.
Au nataka kututisha usiku kama tunakula daku. Sasa nasemaje? Mwenye zamu, asiyekuwa na zamu, wote ndani. Naondoka hivi mguu wangu kitua ndani na nyinyi mmefika.
Nakuja mama.
wewe mama kweli safari ishakuwa.
Jamani.
Mama, kama disco kaingia Masai, nenda. Birthday imeishia hapa shoga yangu.
Wewe unaziki sana ndio maana kuja kudai hela.
Unasemaje? Wewe unasemaje?
Mambo ya ugomvi hafai. Hebu tulia kwanza bwana.
Unasemaje wewe? Wewe unasemaje?
Tulia basi kwanza. Tulia kwanza bwana. Unajua
Nenda zako.
Nitakuvuruga.
acha ngoja si wema. Hebu tulieni basi kwanza. Mbona mnakuwa hivyo nyinyi?
Mjomba unamwendekeza huyo. Kwanza shangazi, nataka niulize, huyu baba yake babangu mimi au mtoto wa nyani?
Wewe ngoja.
Nini? Nini? Mtu gani una misharubu mwili mzima?
Ngoja kwanza ujue. Siwema.
Sasa mwana mimi, hebu tulieni kwanza.
Ananiendekeza.
Unamwendekeza kutulia.
Hivyo jamani.
Ananiendekeza.
Unamwendekeza.
Matatizo. Bwana huyo. Inakuwaje tena? Mbona unakuwa hivyo bwana matatizo?
Mnamchukua nini?
Eh?
Mtu mwenyewe ana akili nzuri.
Kwa nini unafanya hivyo?
Mjomba kuniletea matatizo tu mimi hapa.
Hebu njoo ngoja kwanza, hebu acha. Tulia kwanza. Tulia kwanza. Tulia kwanza.
Utamuumiza nani?
Tulia.
Toka zako.
Usiwe
Nenda.
Unasemaje?
matatizo sio kwa hivyo.
Nini?
Anasemaje?
Nini?
Matatizo sio mtu.
Mimi hebu ngoja
Sio mtu.
Ndio. Wagadae mwangalie alivyokuwa na minyoya.
bwana wewe.
Wagadae pale tuna lolote. Mwangalie. Unang'ang'ania nyumba ya wewe mwanaume
Nitakupiga kitu.
Tulia kwanza.
nenda kajenge.
Mjumbe kweli mtakuwa.
Nyakana niandikisha mimi urithi.
Ngoja.
Kwa sababu alikujua wewe una akili nzuri.
Ngoja basi bwana, mbona unakuwa hivi?
Mwanaume mzima wewe.
Tulia bwana. Unajua? Tulia ngoja matatizo. Hebu tulia. Mimi ndo nimekuiteni suluhu.
Shangazi nyamaza.
Mbona mna ugomvi bwana?
Mbona analetea ujinga? Kodi anakula yeye mwenyewe. Hii nyumba ni ya babake peke yake.
Ulitaka hela nani? Ulitaka hela nani?
Hebu tulia basi kwanza.
Ndio kwanza wewe mtoto wa gedere, mtoto wa babangu mimi.
Unasemaje wewe?
Mwangalie alivyokuwa na minyoya.
Wewe si wewe mbona uko na maneno makali kwa kakako wewe?
Una minyoya mwili mzima, nenda huko.
Hebu acha.
Unasemaje? Unasemaje? Uko wapi wewe?
Nasemaje mimi? Na tena usinichokoze. Nakwambia kabisa usinichokoze.
Unasemaje? Unasemaje wewe?
Usinichokoze nakwambia kabisa.
Wewe.
Usinichokoze nakwambia.
Ngoja kwanza mjumbe.
Usinichokoze.
Nimpige moja la kichwa.
Yaani Nitakubana nao.
Mbona kwa hivyo wewe bwana.
Matatizo acha. Matatizo. Siwema.
Na wewe nini sasa na wewe?
Siwema.
Mbona hivyo tulia kwanza.
Acha mwanangu. Siwema.
Siwema.
Acha mwanangu.
Mtulia nini?
Tulia basi. Tulia
Mmemleta mwenyewe. Mimi
Siwema.
basi kwanza mbona?
nimekaa zangu nimetulia, mnamleta.
Tulia basi kwanza hebu.
Mimi nakuelewa Siwema, mimi nakuelewa.
Njoo, kaa basi kaa chini. Kaa chini unisikilize. Hebu tulia.
Mimi nakuelewa.
Mbona kwa hivyo?
Matatizo, ana matatizo.
Mtoe kwanza huyo kikapu.
Shangazi tena nakwambia hivi.
Matatizo, una matatizo mpaka kunikataa mimi shangazi yako.
Na nasema hivi, na mimi ndio mwanzo mwisho kuja hapa.
Ndio.
Vinginevyo Siwema nauza nyumba.
Ajenga nyumba.
Bwana bora bwana bwana.
Unauza nyumba leo.
Unasemaje?
Siwema, nyamaza sija kakuumiza.
Nenda bwana.
Mwache.
Yaani wewe kodi unachukua wewe mwenyewe, afu unaniambia nini wewe?
Tena usimtanie.
Unaniambia nini?
Tena unamtania.
Sasa na wewe si nani sio?
Nini? Ngoja nimuoneshe. Anajifanya kidume kweli?
Ngoja basi.
Siwema.
Hawa ni wanaume kweli?
Wewe bwana nenda bwana, nenda nenda bwana.
Nenda kajenge.
Nenda bwana.
Leta huko.
Nenda.
Ondoka.
Una yoyote? Midevu kasharubu.
Yaani shetani kabisa.
Pala lile kaka kamzee, toka hapa.
Mtoto mbaya huyu.
Hivi nyinyi watoto mmekosa laana kwa Mungu, mmekuwaje?
Mwangalie.
Mbona mnakuwa na mambo ya ajabu hivi?
Mjumbe, umekosea. Wewe unamjua yule ana matatizo. Umemwita nini? Unakuja kumwangaisha shangazi yangu bure.
Yaani nyinyi huyu baba yenu kukuacheni hichi kibanda ndio mnaona kama vile kitu gani, sio?
Siwema mwanangu.
Nyumba nimeandikishwa mimi. Nashangaa unamtetea tetea. Yes, mwanaume afanye kazi zake, apange nyumba. Kaka gani? Kaka hapa na kaka.
Siwema, bali unapata matatizo.
Mlimpa jina la matatizo la nini? Majina mengine sio ya kulisisha watoto. Unaona amekuwa na matatizo.
Bibi huyo ndiye alikazania hili jina bibi.
Bibi naye angekuwepo ajione kizaazaa cha mwanae.
Sasa usikie.
Mimi kila siku nakwambia wewe umtaki ama wewe utakusaidia nini bwana?
Sasa wewe subiri basi kwa wewe Kipanga.
Nisubiri nini bana wewe? Mimi nimeingia kidogo tu ndani mwili wote unasisimka namna kama nimemwagiwa sisimizi.
Wapi?
Hii nyumba ngumu. Kweli nakwambia hii nyumba huyu anaishi ndani ni genius mwenye nyumba. Hapo anang'ang'ania tu.
Sasa subiri basi kwanza. Wewe kilichokusisimua nini sasa?
Sio kweli. Ah, sikia. Unajua mimi nikiingia nyumba yoyote ambayo anaishi genius lazima mwili wangu usisimke. Na wewe unaendelea kukaa humu ndugu yangu, mambo yako hawezi kukaa sawa, inabidi wewe uhame. Utaendelea kuuza magazeti kila siku.
Nikwambie kitu Kipanga.
Nini?
Kule nyuma kuna mnazi, huenda yule kunguru anaweka makinda yake pale anaangusha michanga, ona asisimuka.
Sio mnazi bwana wewe, mimi najua kila kitu. Mimi bibi kashaniambia humu ndani kuna chuma ulete, kuna chuma ulete. Popote nikiingia sehemu ambayo haiko sawa, lazima nijue humu kuna chuma ulete, yule mzee chuma ulete.
Kwa hiyo hata kuvaa na nani sasa?
Tafuta sehemu nyingine uweze kutulia wewe kama wewe.
Wewe tatizo maelewano yako wewe nakuwa na nini? Wewe uoga wako tu wewe mwenyewe.
Sio uoga wangu, mimi nakwambia bibi yangu ameshaniambiaga ukiingia nyumba ya mchawi yoyote lazima mwili usisimke. Unavyoendelea kuishi hapa hata kukua kwako pia itakuwa shida.
Ni hivyo eh?
Unapokaa na mchawi, shua mimi nakwambia.
Ila mimi mama mdogo alishakuniambiaga ukimwona mtu anamwambia mwenzake mwanga na yeye ni mwanga.
Sio mwanga, mimi hapa nakwambia nimekingwa, mimi nina kinga.
Wewe hapo wewe.
Yaani nikiingia sehemu lazima kuna vitu kama vinanibana bana.
Eh. Eh.
Yaani mwili wangu yani kama vinyoleo vinasimama hivi ding.
Hii.
Kama nani ule mdudu nyungu nyungu, tu nyungu nyungu. Na nungu nungu.
Nungu nungu. Hii. Kweli.
Oh, nakwambia.
Basi ndo maana mfanya hivi. Hata mimi nishakwambiaga mtoto mwenye ndevu mpaka kwenye koo huku lazima ukoo wake unakuwa uko vizuri nao wanga.
Wewe, sisi kwetu ni wataalamu. Sikia nikwambia kitu kimoja.
Eh.
Mimi unajua kwetu nimezaliwa Sumbawanga.
Mm.
Sawa. Wakati naanza kukua kua Tanga naanza kujielewa.
Eh. Eh.
Darasa kwanza mimi nimesomea Bagamoyo, wewe unaelewa.
Ah, ndo maana basi.
Sasa lazima mimi niwe noma.
Du. Basi huenda ndo maana hata ile nyimbo ile uchawi na wanga ni ukoo wenu ndo ametunga. Eh. Ni huku Eh.
Lakini kiukweli kabisa mzee yule Roni.
Moses, huyu ndo rafiki yangu Beatrice nilikuwa nakwambia.
Yes. Okay.
Beatrice, huyu ndo mchumba wangu Moses.
Nafurahi kujua Moses. Let's go straight to the point, not yeah, here is the thing kwamba mi naitwa Beatrice. Beatrice Haule. Babangu ni naishi na babangu ambaye ni Mzee Haule. Naweza nikasema mi ndo mtoto pekee niliyesalimika kwenye familia. Wengine wote waliondoka na ajali ya MV Bukoba. Though na babangu alikuwa kati yao, lakini yeye ndio mtu pekee aliyenusurika na mkungu wa ndizi. So kitu kilichopo hapa ni babangu mi ni mgonjwa sana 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 sana, na kutokana na ugonjwa wake na nini, kuona mimi sitaki kumpa mawazo, sitaki kumpa pressure, sitaki kumuongezea vitu. Kwa hiyo inabidi tu nikubaliane na kila anachokitaka yeye. Na anachokitaka anataka Anataka mimi niolewe. Anataka niolewe, lakini before kuolewa anataka muone muhusika, anataka muone mwenzangu as in a fiancé. Na sio kwamba sina mtu ninaye, ila yuko nje kimasomo. Nilijaribu kukaa na Clara nikamwelezea, akaniambia yeye anaweza kuhandle this whole issue, anaweza kaongea na wewe uka participate kwenye the whole thing. Nikamwambia sawa, ndo ikawa hivyo. Kwa hiyo babangu yeye anachokitaka ni kumuona tu muhusika kwamba mtu huyu hapa yupo ambaye ni muhusika, kwa sababu he believes sooner or later anaweza kafariki. That's what he believes. Kwa hiyo yeye madai yake anataka niache mikono salama. Yeah, kwa hiyo ombi langu ni wewe kuweza ku pretend as my fiancé mbele ya babangu. Yeah. Samahani lakini kwa sababu najua na wewe utakuwa na mambo yako ya kufanya mengi nini.
No, it's okay. I'm okay with that.
Kweli?
Yeah.
Okay then.
Okay. Mimi nadhani nimekuelewa kwa sababu Clara kushanieleza kuhusiana na situation na pia nimefanya kwa ajili yake kwa sababu unajua nampenda sana, unajua, na pia kibinadamu unajua, kwa sababu amepata matatizo na vitu kama hivyo, so I will try my best.
Okay then. Basi sawa, nitashukuru sana. Nitashukuru sana kwa msaada huo.
Yeah. Haina neno. Let me see what I can do about it. But I hope everything will be.
We toast?
Wewe mimi nachokwambia wewe unatakiwa unaniamini, sio mbishi mbishi wewe.
Sasa wewe si uongee, sasa unakuwa unazunguka.
Unajua naweza nikakwambia kitu chochote na ukanikatalia. Kwenye tukio la uwanjani pale uliona kuna mtu kaingia akamkumbatia Runi.
Nani sasa yule?
Mimi huyo.
Smartphone mimi nayo yule mwembamba kabisa.
Tembo.
Wewe kijana nilikuwa nakutafuta sana mimi.
Yule mzee mchawi mimi nakwambia.
Uchawi kama kuku unaweza dukani tu bwana, unaogopa kitu gani? Unaogopa uchawi?
Unakuja kuniambia mimi mchawi? Wewe ndio una haya nini tena?
Mama.
Wewe
Nataka hela.
Nimeshakuelewa.
Sisi wahenga tuna msemo wetu tunasema mdomo uliponza kichwa.
Habari na makolongo hii mzee wangu. Kwani tunamwibia mtu sisi hapa?
Nasema hivi, nisiwaone hapa. La sivyo nitatuma vijana wangu wakukamateni wote nyinyi.
Nimeona niongee na wewe nikiamini kwamba kitu kama 300,000 kwako inaweza ikawa ni kitu rahisi sana wewe kunipa.
Mimi mbona ni mpungaji wa dada yako. Nasikia humu ndani mmegawana vyumba.
Okay.
Tia moto yule mzee ana mifugo, ana mbuzi, ana kuku, ana bata kibao. Tunakombeza ile mbuzi wake wote, bata wote tunataka kulikikutu na amka zetu.